Asante msikilizaji na mtazamaji wa hiki kituo ambacho ni GTR ama Ground Truth Law. Tunachangamua siasa za Kenya katika hiki kituo na tunapeana habari ambazo ni habari zinaaminika. Endelea kukaa na sisi mpaka mwisho tumalize video hii tuweze kukujulisha kilichoendelea Kenya siku ya leo. Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki waliweza kuenda kaunti ya Kirinyaga kwa irali ambao walikuwa nayo ya kupongeza ama kuinua kahawa. Kwa hii kaunti ya Kirinyaga waliweza kufurahiwa, people chanted two terms, wakainua vidole mbili wakasema two term. Kwa nini walisema two term? Na tena viongozi wa Mount Kenya, magavana na maseneta waliweza kumpigia debe Rais William Ruto kwa two term. Na wananchi waliokuwa kwa huo mkutano waliweza pia wao kusema two term. Basi hebu tuweze kuchambua hii tuone nini kilisababisha wao kusema two term. Ni ukweli wanamaanisha kutoka ndani yao? Hebu angalia gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ana mobilize watu wake kusema two term. Angalia hii video.
Mukarĩha wega na kĩ? Mũkarĩha wega na kĩ? Ta muoniei na njara okorwo nĩ mũkamũrĩha wega na wega. Wamekuonesha na mikono, Your Excellency, ya kwamba watalipa uzuri wako.
Yeah? Two term. Sasa baada ya kusema two term, mimi nataka tuweze kufundishana, tufundishane sisi sote, na tunafundishana hivi vile naongea ama vile najaribu kutufundishane, tafadhali weka kwa comment section, ni andika hapo kwa comment section maoni yako. Pia kama wewe ni mgeni katika hii channel GTR, tafadhali nakuomba kwa moyo wako mkunjufu ukaweze kusubscribe kwa hii dot unaona hapa, hii inakaa kengele. Tafadhali nakuomba subscribe, tena like na ucomment maoni yako, na ikiwezekana Mungu ataweza kukubariki, share hii video. Tuendelee. Kuchant two term in Kirinyaga does not mean William Ruto ameshika mlima. Unajua, tukiangalia hapa Kenya, watu wengi wanaangalia taifa la Kenya upande wa mlima wa Kenya, Mlima Kenya. Sababu gani? Mlima Kenya uko na kura mingi sana zaidi. Mimi ni mtu wa mlima, lakini I don't support. Acha tu niseme ukweli, I don't support. Sababu ni gani? Mimi mwenyewe imeniumiza, lakini kwa uchambuzi wetu hapa tunauchambua hii siasa ya leo yenye imetendeka huko Kirinyaga, lakini nikiwa neutral. Sipigi siasa, mimi si mwanasiasa, mimi sisemi huyu ashinde ama huyu asishinde, but I don't support. Tuendelee kuchant two term kwa watu wa Kirinyaga hakumaanishi Ruto ameshinda mlima yote. Wananchi wanaweza kuchant two term sababu ya nini? Kitu moja, wana support the development iletwe kwao. Kama leo Rais William Ruto alikuwa hapo Kirinyaga, aliweza kusupport, alikuwa anaenda kusupport mradi wa kahawa, kuwapea pesa, kuwaonyesha vile ambavyo watagrow na huo mradi wao wa kulima kahawa, na tena kawaambia vile kahawa imepandishwa bei. Tunamshukuru kwa hiyo, amefanya vizuri.
Lakini sasa wananchi vile walichant two term, hii kitu imeleta hisia sana Kenya mzima, na haimaanishi ya kwamba Ruto ameshinda mlima Kenya. Mkiangalia hapa watu kwenda kwa mkutano na pale wachant two term, kitu ya pili, they were mobilized. People get mobilized. Na if other local politicians mobilize the congregation wachant two term, okay, kama siasa hiyo inatendeka ili wananchi waweze kupewa mradi na waachiliwe, waweze kupata faida kutoka kwa serikali. For example, wewe ni kiongozi wa familia ama wewe ni baba wa nyumbani na uko na watoto wako, tuseme uko na watoto 10 ama 12. Kwa hao watoto wako uko na wao, kuna wa mtoto anakupenda, kuna mtoto hakupendi. So na unapofanya maendeleo kwa familia, hiyo ni example napeana sasa. Unafanya maendeleo ili kila mwenye ako kwa hiyo familia aweze kusaidika na familia yako iweze kukua vizuri. Lakini hapa unapojaribu kukuja nyumbani, kuna mtoto ambaye hakupendi kabisa, hakupendi kabisa na hapendi kusikia ukiongea. Sijui what, mnajua hizo mambo naongea si mgeni, mnazielewa mpaka kwa familia ziko. Lakini sasa kama huyu mtoto ako hapa hakupendi na hakuna baba mwingine anaangalia, ni wewe. Unafikiria ukimwambia unamnunulia shamba aweze kuishi hapo, atakataa? Unafikiria ile siku utaleta hiyo idea nyumbani, atakwambia mimi sitaki shamba, eti aanze kusema wewe si baba yangu, mimi sikujui wewe si ah. Lazima niseme baba yangu ni mzuri, enyewe babu umefanya mambo mazuri, enyewe babu unatuona vizuri. That's why hao watu wa Kirinyaga waliweza kuchant two term. Kuchant two term haimaanishi Ruto ameweza kushinda mlima. That is the fact. Kitu cha pili ambacho kinaweza fanya wale watu kuchant two term, it is, nimeweza kusema about mobilization. Wanasiasa pale waliweza kumobilize ground, inaweza kuwa walimobilize ground, wakawaambia sasa rais wetu anakuja, tusitake kuonyesha chuki na fitina, hata kama hatumpendi, tusiweze kuonyesha chuki na fitina, tuweze kuonyesha uadilifu mzuri, sababu ni baba wa taifa, huyo ndiye rais wetu. So tumuonyeshe heshima, tupewe mradi, mambo yetu iendelee mzuri. Tukiachwa nyumbani, tutajipanga, tutaweza kuchant one term, tutaweza kuchant Ruto must go. Lakini akiwa hapa kwenye mkutano tusiweze kuchant one term. Na ukiangalia kwa hii congregation, hebu angalia watu wanainua mikono wanasema two term. Hata Waiguru anawaambia mtu akifanya wema apewe me ama alipo na we na that unaona hata wao amewaambia wachant nini two term, akasema rais wetu ni two term. Wewe unafikiria watachant waseme one term na wanaongezewa pesa kwenye kahawa, wanapewa pesa ya kuendelesha ukulima wa kahawa? Kwani wewe utasema one term? Kwani wewe ni mjinga? Hauwezi. Angalia hii video ya watu wa Kirinyaga County wanasema two term, wanainua mikono wanasema two term. Angalia hiyo video.
Mũkarĩha wega na kĩ? Mũkarĩha wega na kĩ?
Ukiangalia kama hapo sasa umeona vile wanachant two term, umeona kwa hiyo video nimekuchezea hapo, watu wako na furaha, ni furaha ya pesa, ni furaha ya maendeleo walioletewa, lakini si ile furaha kwa Kenya na si ile furaha Mkenya wa kawaida ako nayo ndani ya roho yake. Sio hiyo, sio hiyo furaha. Kitu kingine kimefanya hawa watu kuweza kuchant two term ni ya kwamba changing political alliance ama the Kenyan politics is dynamics. Inamaanisha nini? Leo naweza kuwa nikichant one term nikiwa opposition, kesho ni chant two term. Mnanisikiza vizuri? Leo nimechant one term, after for sometimes ni vile naenda nikiona mambo ikienda na chant two term. Ni sababu ya nini imenifanya nibadilike? That is how Kenyan politics look like. Today chant one term, tomorrow chant two term. Hii ni kwa nini? It depends na vile mind na vile mobilization imekuja. Kenya hauwezi sema leo na nakaa hapo eti siwezi toka hapo, eti niko hapo. Lakini kwa sasa mahali tumefika wa Kenya, mtu wa kubadilika sasa hivi ni mtu wa two term, akuja one term. Lakini mtu wa one term kubadilika akuje two term, it is very difficult, ni vigumu. I'm very neutral na naongea kitu ambacho Mkenya wa kawaida na kila Mkenya anakiona. Kubadilika utoke one term uende two term, hicho ni kitu kingine kigumu sana kwa taifa letu la Kenya na wananchi wetu wa Kenya, kulingana na mahali wamefika. Hicho ni kitu kigumu. Toa maoni yako, uniambie hapo kwa comment section. Wewe mwenyewe ni mtu wa one term ama wewe ni mtu wa two term? Na kama wewe ni mtu wa one term, inaweza fika mahali ubadilike ukuwe mtu wa two term. Nipelekee hiyo ujumbe kwa comment section. Na kama wewe ni mtu wa two term, unaweza badilika ukuwe mtu wa one term. Unaweza toa maoni yako pia hapo kwa comment section. Sasa Wakenya wameamua, kila Mkenya sasa amefunguka macho, ameweza kuona mahali ambapo nchi yetu inaelekea. Wakaona sasa mahali tumefika, hata ikue nini, aifanye nini, mahali tumefika, sababu next year 2027 ndio tunaenda kupiga kura, na mahali ambapo tumefika, usitarajia kwamba rais wetu ataweza kufanya mabadiliko yoyote. Hakuna. Siku zimeisha, pressure za siasa zimeanza. Yeye mwenyewe kichwa hatulii, huku anapelekwa hivi, huku anampeleka hivi, huku anampeleka hivi. Sijui hii enyewe kuongoza nchi si kitu rahisi, si kitu rahisi, eh? Sasa tunapoendelea, wambunge, kuna maseneta hapo walipewa wakati waweze wakakaribishwa, waliweza kukaribishwa na wakaweza kumpigia Rais Ruto kampeni. Seneta wa Embu County, seneta wa Embu County ambaye anaitwa Alexander Munyi Mundigi, anaitwa Alexander Munyi Mundigi, huyo ni seneta wa Embu County. Aliweza kusimama wakati walipewa nafasi kusalimiana na akasema two term, na akasema we are promoting and supporting William Ruto two term, na akasema wananchi nionyesheni two term ya William Samoei Ruto. Hebu tumsikize, msikize.
Hamjambo, mimi naitwa Alexander Munyi Mundigi, senator wa Embu County. Mimi ni vice chairperson wa Agriculture, Livestock and Blue Economy. Tunajua rais wetu, kahawa ilikuwa 60 na saa hii ni 140, 150, ni sawa? Si tumesema tutaipa rais tamu yake ya pili, Nataka munionyeshe na mkono harambee! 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 William Ruto harambee! Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo ampe baraka. Asante.
Okay, tuendelee. I think umeweza kuona vile huyo seneta amesema na amepiga siasa hapo. Watu wamechant two term. Lakini mtazamaji ama msikilizaji wangu, mimi vile naweza sema, hiyo ni maoni yangu sasa. Chanting two term in Kirinyaga, hauwezi sema wananchi ndivyo watapiga kura. Hauwezi sema wananchi watashikilia msimamo huo ili mpaka 2027 mwezi wa 8 waweze kupiga kura. Hapana. Unaweza kuwa mwezi wa 8 ukifika, hata wanachant one term, wote ni two term. Kusema ukweli, unaweza fika mwezi wa 8 mwenye anachant two term wote wamemix na watu wa one term, wanapiga ndebe ya one term. Mtazamaji, toa maoni yako kwenye comment section, weza kusubscribe video hii kama tumekuwa pamoja na wewe, weza kunilaikia hii video, support the channel. Channel ni mpya, tukaweze kupata subscribers wengi na tunapoanza kuendelea ama tunapoendelea kuchambua siasa zetu za Kenya. GTR Ground Truth Raw, mahali petu pa kukaa.